Trufosa, uko wapi?
Yes, mama. Ndio huyo hapa mimi.
Pita huko haraka.
Yes, mama.
Pato unalia?
Ah ah, sili.
Oh, nilikuwa nadhani pato unalia. Nilikuwa nataka kukusapa kofi zingine 20. Ulie vizuri.
Yesu!
Na hiyo kelele yako. Eh? Ilikuwa lazima useme ati mwache tu akuje kwa nyumba. Kichwa yako ni mzuri Trufosa. Hmm? Yaani nyinyi kwa hii nyumba mumeamua tu hakuna siku nitakako bila sikreto, si ndio? Kila siku ni mkompano, kila siku ni mkompano. Mnatakanga nini nyinyi?
Lakini mam, saa zingine wewe ndio unajitakianga tu stress za bure. Kila kitu tu wewe unachukulianga tu high high high. Si vitu zingine tu chukuliange normal. Wewe ndio unatakanga tu kugombana na kitu haifai hata mgombano. Sometimes take some things easy. You just talk like a parent, be simple. Sio kila time tu mama, kila kitu nachukulia tu kiasira, kila kitu nachukulia tu high high. Some things are to talk with even low tone, but wewe tu ni kushout. Alafu hapo unaanza kusema si ndo tunakupatia stress.
Just a minute. Just a minute. What have you said? Ati I act like a parent. Kumaanisha I am not a parent, donge.
Funke!
I am not a parent. I am an animal. Ese ndikusolo.
Mama, sijamaanisha hivyo.
Ndikusolo night da.
Mi nimesema tu like sometimes don't be that harsh. Be soft to us. We are your kids. We are your kids, mom. Act simple and soft. Unajua we kitu kidogo umesharuka, umebust. Unaongea tu na hasira zote ni kama tumekukosea tu kitu kubwa na ni kitu simple tu ya kuongea. That's why I'm telling you, act like a parent. Don't act like a stranger to us, mama. Some things needs to talk and not in a harsh way or a rough way. Some things need to talk simply na tunamaliza tu. Sasa kama hii ya Turu amekwambia tu vizuri, alikuwa anahurumisha na ni kweli mzae anahurumisha mam. Mama after we kumkula pesa zake za shamba. Imagine mtu mzima kama huyo akujenge tu kwa mlango akibisha, majirani wakiangalia. Mama, it is a total shame to us. Hiyo hata ungeekelea Turu kofi, juu amekwambia kitu ya ukweli, anahurumisha.
Mwateva ye mwana unendi. Ara? Ati majirani? Majirani ndo kali ya kwenda wapi? Is it their life? Is it my life? Let them concerned with their own houses. Mwateva ye. Si hata wao wakoko na vitu huko kwa nyumba zao. Let them concerned there alone. Live alone my life. Kwani sasa majirani wanaingililia wapi hapa?
Lakini mama, Night anasema tu ukweli. Wababa wakujenge tu hapa kwa mlango yetu, wakibisha, ukiwasukuza, alafu Sunday unaenda church ati msifu Bwana, msifu Bwana.
Jesus is Lord.
Alafu saa ingine hata pasta wanakuja hapa kwa nyumba na maombi. Mama, majirani wanakuonaje? Ati wewe ni mtu umeokoka na bado ukoko na wababa. Mama, hiyo sio tabia mzuri hata ama tuhame hapa basi.
Esie kataba ye miana kino mubiyakho murwe. Munalipikanka vichwa nyinyi. Si upepe zako uende. Pepa vitu zako uende kama unataka kuhama. Raka khunderera sienya meno. Hati majirani, majirani, majirani. Mwache kunipika kichwa na ngoma zenyu hizo. Kwani huyo mupapa ni mtoto? Eh? Huyo mzee ni mtoto pali mnamuhurumia. Ni mtoto.
By the way mama, huyo mzee anaonekana tu mtu mwenye miaka zake zimeenda. Kwani unataka kusema ana familia, ana watoto, ana bibi, ana kwao ushago ama ana kwake?
Huyo mubaba anaonekana hata mtu tu ako na wajukuu na vitukuu na vilembo na vikesho-kutwa. Mama, sijui hata alikutana na huyu mzee wapi. Mama, mliokotana na yeye wapi? Si anakaa tu mtu mwenye akoko na familia. Mama, mrudishe kwao basi.
Mwache kunisumbua akili.
Yesu!
Mwache kunipasua akili. Mwache baye. Nimrudishe kwao kwani mimi ndo nilimusa? Mimi ndo nilimusa?
Funke!
Madhe hata ushout. Mbona sasa yeye anakufuatafuata? In case kitu imfanyikie hapa karibu na kwetu, wewe ndio utakuwa responsible mom. Unajua inaweza kuwa hata police case.
Baada ya kukula pesa ya jusa ya shamba.
Eish! Imetosha. Imetosha. Full stop. Full stop. Go call the police. Mukitaka.
Jesus is Lord.
Go call the police. Sitaki kusikiako tena mukitacha tacha huyo mzee hapa. Lolanga kimere miboni. Funga hizo midomo zenyu.
Pumpaf.